Kwa sababu unajua unavyotafuta gundi lile uone madhubuti unatokana vipi ili kiweze kutulia kama hivi tayari, lakini vile vile.
Kuna concept yetu moja inasema kwamba tengeneza zana ili ujenge dhana kwa wanafunzi. Kwa hivyo use teaching materials to build about concept of the learners.
Changamoto tulioipata, tumetumia muda mwingi na kifedha kidogo pia imetugharimu.
Tukatirisha rangi ili kuendane na mti wetu, ili mti usiweze kutikatika, tukautilia na nini udongo ili
Kwa jina unaitwa nani mwalimu?
Majina naitwa Haulat Yusuf Juma.
uweze kukaza.
Kifaa chenu kwanza kinahusiana na nini?
Kifaa chetu kinahusiana na vyanzo vya maji.
Vyanzo vya maji. Sasa mwanafunzi, je, mwanafunzi anaweza kuwa interested kwanza na kifaa chenu?
Na interested sana tu kwa sababu kinavutia, kinahamasisha pia.
Pia ni material gani mlizotumia kwa ajili ya kuandaa kifaa chenu hichi?
Matendo.
Material.
Material. Tumetumia rangi, tumetumia nyasi za bandia, tukatumia hizi wanaita makuchikuchi, tukatumia na haya maboksi, hivi tumetumia vitu tofauti na vitu vingi.
Ni changamoto gani mliopata mpaka mnafikia hapo?
Changamoto tulioipata, tumetumia muda mwingi na kifedha kidogo pia imetugharimu, ila si sana.
Kwa hiyo ni muda gani ambao mmetumia mpaka mkakamilisha kifaa chenu kikawa hivi?
Tumetumia kwa muda siku 2 kukamilisha kifaa chetu.
Nani mwalimu?
Kwa jina naitwa Sharifa Hemed Nasor, natokea katika chuo cha CCK, mwalimu mwanafunzi.
Kwanza ni tumeona ni mti, lakini unahusiana na nini? Kwa sababu tunaziona ni herufi mmezining'iniza, kwa hiyo unahusiana na nini kwenye swala la kujifunza?
Ukweli mti wetu huu unahusiana na alfabeti kama tunavyoziona, kuna A, kuna B, kuna C, kuna mpaka Z.
Unahisi mwanafunzi anaweza akawa interested au akavutiwa na somo?
Ndiyo, kwa sababu mwanafunzi endapo utamsomesha kwa kitu ukiona uhalisia wake, lazima atavutiwa na kitu hicho.
Pia ni cost ipi mlioitumia au gharama ipi mlioitumia mpaka mti wenu unafikia kusimama hapa na silabi mpaka ipo umefikia hivi?
Kwa kweli tumetumia gharama nyingi kwa sababu tumenunua manila, pia tumeenda kutafuta maboksi, tumenunua vibanio, tumetafuta mti, tumenunua rangi. Kwa kweli tumetumia gharama nyingi kama mnavyoona. Kidee chetu hichi hapa kina manila ambayo manila yetu tumetia mbele na nyuma, pia tumetia na boksi. Tuna mti wetu ambao tumeenda kugharamikia kwa kutilia rangi. Pia tumenunua vibanio, vibanio hivyo pia tukaenda tukatilisha rangi kama ya mti wetu, ili vile vitu mwanafunzi akiviona aweze kuvutiwa vizuri. Pia tukatafuta na nini dumu letu, pia tukalitirisha rangi ili kuendane na mti wetu, ili mti usiweze kutikatika, tukautilia na nini udongo ili uweze kukaza ndani yake.
Pia ni muda gani ambao mmetumia mpaka mnaandaa huu mti wenu umefikia hivi?
Kwa kweli tumetumia muda mwingi, kama tunaweza tukasema kama wiki moja hivi tumeweza kutumia ili kukamilisha vizuri mti wetu.
Na changamoto zipi mlizopata katika maandalizi ya mti wenu?
Tumepata changamoto nyingi. Kwanza kuna baadhi ya watu wakati wa kukata hivi vidude tumeviharibu, kwa hiyo tukatoa pesa tena kwenda kununua manila nyingine. Pia katika upakaji wetu wa rangi tumeenda mbali sana, kwa sababu chuoni hakuna sehemu ya karibu ya kutilia rangi.
Unahisi wanafunzi wako wanaweza kuvutiwa?
Ndiyo, kwa sababu kwa kweli mwanafunzi akiona vitu kama hivyo halisia wake, kwanza anaweza kupata kumbukumbu, pia anaweza kuvutiwa kwa kile kitu anachokiona.
Na vipi utamfundishaje mwanafunzi wako ili naye mbunifu kama ulivyokuwa mbunifu wewe?
Nitamfundisha mwanafunzi awe mbunifu. Kwanza lazima mwanafunzi awe mbunifu. Kwanza mkae darasani pamoja, uweze kushirikiana kwa kile kitu. Utaambia unaweza ukafanya hivi, Na hivi, naye akifika kwao anaweza kwenda kwao akaweza kabuni kitu chake chochote. Hapo ndipo mwanafunzi naye anaweza akawa mbunifu akabuni, mwalimu kanifundisha hivi, basi mimi naboresha na nazidisha kufanya kitu hivi ili mwenzangu aweze kuvutiwa.
Na naitwa Omar Shukur, lakini wamezoea sana kuniita Dr. Shukur.
Mwalimu, tumeona umetengeneza kifaa. Je, kifaa chako kinahusiana nini?
Kifaa hichi ni sayansi hii, tunahusiana na masuala ya matter, lakini zaidi tunazungumzia ni state of matter. Hizi state of matter kama inavyoonekana hapo, na tumeona state of matter zimegawika katika aina tatu zile. Tunaenda kuangalia solid, liquid and gas. Na katika gas, katika solid tunaona particles zinakuwa zimegandana hizi tayari, kama mtazamaji anavyoona hapo, zinakuwa zimegandana. Kwa mfano stone, tuzungumzia stone ni jiwe lile tumeona, eh? Lakini vile vile tukizungumzia isha liquid inakuwa ni kimiminika chochote kile, ndio tunaona katika liquid zinakuwa particles zinakuwa zimeachana hivi tayari vizuri, eh?
Ndio.
Lakini vile vile katika gas ni zinakuwa zimeachana zaidi na inaweza kutembea katika air, kwa mfano labda hydrogen gas, oxygen gas na gesi nyinginezo. Kwa hiyo hali hii inaweza ikamsaidia mwanafunzi katika lower primaries, kwa sababu kama tunavyojua kozi yetu hii ya diploma 1 science, na tunadili zaidi na watoto wale wa msingi. Kwa hiyo mtoto wa msingi kupitia hii manake itamsaidia nini? Itamsaidia kuweza kufahamu vizuri na kuweza kutengeneza ile tunasema kumbukumbu ya muda mrefu na kuweza kufahamu somo. Naam.
Ni changamoto ipi ambayo ilikupateni wakati mnaandaa hichi kifaa chenu cha kujifunzia?
Asante sana ndugu mtangazaji, changamoto zipo nyingi. Kama tunavyojua katika mafanikio lazima kuwe na changamoto. Changamoto ya kwanza kabisa ilituia vigumu katika kugandisha hivi vifuniko, kwa sababu unajua unavyotafuta gundi lile uone madhubuti unatokana vipi ili kiweze kutulia kama hivi tayari. Lakini vile vile mashirikiano na watu wengine, lakini vile vile changamoto maneno mbalimbali, kwa sababu unapotengeneza kitu uwe na subira na uvumilivu. Kama tunavyojua labda watu watasema, watu watajaji nini na nini umefanya. Lakini changamoto nyingine kwenye kutafuta idea, maanake kutengeneza kitu siku zote ili maendeleo yapatikane ya kitu lazima kuwe na idea. Kwa hiyo idea ilituia vigumu kwanza nini tutengeneze, baadaye tukajua tudili na matter na matter tudili na nini, state of matter. Lakini mwisho wa siku tunasema kwamba Mwenyezi Mungu ametufanikisha.
Kwa hivyo mara nyingi huwahimiza wanafunzi watengeneze vifaa kwa sababu vifaa vinasaidia sana wanafunzi katika kusoma mada mbalimbali. Vifaa ni muhimu sana kwa sababu wanafunzi mara nyingi tumezoea kuwafundisha bila kutumia vifaa. Kwa hivyo hata ile dhana ya mtoto kuipata vizuri kwa ufanisi au kwa jengea umahiri inakuwa shida. Lakini tukitumia vifaa vitawasaidia sana watoto kuweza kupokea mafunzo kwa urahisi na kwa ufanisi zaidi. Pia vifaa vinawasaidia wanafunzi kuweza kujifunza kwa vizuri zaidi, vinawashirikisha wanafunzi, wanapata kuipata ile dhana kama ilivyokusudiwa na mwalimu na vitu kama hivyo.